Watu wote wanatakiwa waache tarehe zao za miandamo yao na wafuate muandamo na utaratibu wa Makka. Kwa nini nimezungumza haya maneno? Pana baadhi ya watu wengine ni mashehe wanawababaisha sana Waislamu hapa. Wao siku zote wanasisitiza kwamba Arafa ni tarehe. Na hapa sasa, kwa munasaba wa mazungumzo haya, mambo ya funga ya Arafa, nadhkuru mas'alatain hammatain. Napenda hapa ndugu zangu tusimame kidogo, tutie nanga hapa, tuyataje masala mawili ya muhimu sana. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, anna yawma Arafa alladhi yataakkadu siyamuhu ala almuslimin huwa alladhi waqafa fihi alhujjaju fi maidani Arafat Makkah. Haya ndio masala ya kwanza. Fahamu ndugu zangu Waislamu kwamba siku ya Arafa hii ambayo saumu yake imekokotezwa, imesisitizwa juu ya Waislamu, siku hii ya Arafa ni ile siku ambayo wamesimama ndani yake mahujaji fi maidani Arafat, katika viwanja vya Arafat huko Makka. Siku hiyo ndiyo siku ya Arafa. Arafa ni siku ambayo mahujaji wamesimama Arafat. Ukisikia mahujaji kusimama Arafat, hiyo ni Makka. Kisimamo cha Arafa hakipatikani isipokuwa Makka. Arafa haipatikani Kidongo Chekundu. Arafa haipatikani Mnazi Mmoja, wala Arafa haipatikani katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, wala katika dabi ya Mkapa Dar es Salaam. Arafa inapatikana Makka, iko Makka, ndipo mahala ambapo mahujaji wanasimama hapo. Falibratu ayuha nnas fi yaumi Arafa li ahli almawqif. Mazingatio sasa ya kuitambua siku ya Arafa ni pale ambapo watu wamesimama Arafa. Fajamiu almuslimin fi anhai alalami tab'un lilhajij, Waislamu wote katika pembe zote za ulimwengu, kwenye kona zote za dunia, watawafuata mahujaji waliokuwa Makka. Hadha huwa alqawlu sahih, hii ndiyo kauli ya sawa. Alladhi tuayiduhu aladilla, kauli ambayo dalili zinaitia nguvu kauli hii. Bal dhahaba ilayhi mu'dhamu alulama, wamepita katika kauli hii sehemu kubwa ya maulama kwamba Arafa ni ile waliosimama watu Makka. Na hapa nitanukuu baadhi ya maneno alafu nitoe maelezo. Yaqulu al-Imam al-Alim Ibn Abdin rahimahullahu ta'ala al-Hanafi Muhammad Amin Ibn Umar ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala fi hashiyatihi, kwenye hashia yake kitabu adhim katika madhhabu ya Kihanafia, kitabu kikubwa sana, katika juzuu ya pili sahifa ya 393 anasema rahimahullahu ta'ala Ibnu Abdin rahimahullah asema, amma ahlul amsari fa alaihim muwafaqatu alhajij, ama watu wa miji isiyokuwa Makka ni juu yao waafikiane na mahujaji. Kisha anasema falau kana yaumu wuqufi alhajiji biarafa huwa athamina au alashira ala ru'yati ahli baladin muayyana. Anasema falau kana yaumu wuqufi alhajij, lau ikiwa ile siku ambayo wanasimama hujaji biarafa, katika uwanja wa Arafa, huwa thamina, ikawa hiyo ndiyo siku ya 8, au alashira, au ikawa ni siku ya 10, ala ru'yati ahli baladin muayyanin, juu ya muandamo wa watu wa mji maalum. Mfano ile siku ya Arafa kule Makka, ikawa baadhi ya watu katika nchi zao labda ni siku ya 8. Hiyo siku ya Arafa Makka, kwenye hizo nchi zao Ikawa labda kwa tarehe zao walizokuwa nazo na muandamo wao ikawa ni siku ya 8, au ile siku ambayo mahujaji wako Arafa huko Makka kwenye baadhi ya miji ikawa ni siku ya 10, wao wametangulia mbele zaidi kwenye tarehe zao. Hali hiyo ikipatikana, watu wote wanatakiwa waache tarehe zao za miandamo yao na wafuate muandamo na utaratibu wa Makka. Anasema Ibn Abdin rahimahullah, falau kana yaumu wuqufi alhajiji biarafa, lau ikiwa ile siku ambayo wamesimama hujaji katika viwanja vya Arafa, huwa thamina au alashira, ndiyo siku ya 8 au siku ya 10, ala ru'yati ahli baladin muayyanatin, kufuatia mtazamo wa muandamo wa watu wa mji fulani. Anasema fayajibu ala ahli dhalika albalad, sasa inawajibika juu ya watu wa mji ule i'tibaru tasi'a, waizingatie ile siku ya huko kwao kwamba ndiyo siku ya 9, wala wasizingatie kwamba ni siku ya 8, wasizingatie kwamba ni siku ya 10. Wajibu wao waizingatie siku hiyo ni siku ya 9, tab'an lilhajij, kwa ajili ya kuwafuata mahujaji. Hadha Ibn Abdin rahimahullahu ta'ala ad-Dimashqi. Al-Imam al-Alim As-Sarakhsi rahimahullahu ta'ala al-Hanafi Abu al-Abbas Al-Fadl Ibn Abd al-Wahid sahibu Al-Mabsut. Kwa watu wenye kusoma wanakifahamu kitabu hichi, volume za vitabu kisawasawa. Al-Mabsut ni kitabu cha al-Imam As-Sarakhsi Al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, kunia yake ni Abu al-Abbas Al-Fadl ibn Abd al-Wahid. Anasema kama alivyonukuliwa annahu rahimahullahu ta'ala haka al-ijma' ala hadha al-amr. Al-Imam As-Sarakhsi rahimahullahu ta'ala amenukuu ijma', makubaliano ya wanawachuoni kwamba watu wa miji wataifuata Makka katika siku ya Arafa. Haya ni baadhi tu ya maneno ya wanawachuoni kuhusiana na siku ya Arafa. Kwa hivyo Arafa zingatio letu ni Makka. Kwa nini nimezungumza haya maneno? Pana baadhi ya watu wengine ni mashehe wanawababaisha sana Waislamu hapa. Wao siku zote wanasisitiza kwamba Arafa ni tarehe, Arafa ni tarehe 9 bwana, wala hakuna mahusiano yoyote baina ya tarehe 9 na kusimama mahujaji Arafa. Ziko wapi nukuu za kiilmu? Nukuu za maulama ziko wapi? Wanayasema haya kwa lengo moja tu, ni ule ukiritimba kwamba wakikubali kwamba Arafa ndiyo ile ya Makka, basi baada ya Arafa ni Idi, na wao hawataki kuwa pamoja na mawahabi kwa lugha zao. Sasa wakijichanganya wakisema kwamba Arafa ndiyo ile, basi kesho ni lazima wale Idi. Sasa kuwatatiza Waislamu kwa chuki tu walizokuwa nazo kwamba hatutaki kuswali na mawahabi, sisi hatuendani na mawahabi, wanawafanya Waislamu waikose siku ya Arafa. Wallahi alazim, pana baadhi ya watu wanapenda kheri, lakini wamebabaishwa na mashehe zao. Watu wako Arafa, yeye huko anakula tu kwa sababu kwao ni tarehe 8. Sasa ndugu zangu, tuzinduke. Dunia leo imefunguka, walillahi alhamd. Inawezekana siku za nyuma unaweza ukawadanganya watu, kama baadhi ya mashaikh wamewadanganya sana watu. Sisi na huko Saudia tunapishana zaidi ya masaa 6, sijui uongo mkubwa. Lakini leo katika zama za utandawazi utamdanganya nani? Watu wanashuhudia live, wanaona mahujaji wale pale wamesimama Arafa live kabisa, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia vyombo vya habari, mahujaji wanaonekana. Tena picha zingine za video, mahujaji wakienda huku, wakirudi huku, wakiomba dua, wakifanya hivi, khutba zinazotolewa pale zinarekodiwa, zinarushwa live. Bado kuna mtu mpaka leo, tena wengine ni vijana, anadanganywa tu. Sasa hawa lengo lao ni kutaka kuwashughulisha Waislamu wasiwe pamoja. Naam, taban inawezekana kabisa Masala ya muandamo ya kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani khilafun mu'tabar, lakini jambo hili la ibada ya haji na siku ya Arafa, maulama mu'dhamuhum, kundi kubwa la maulama limezungumza kauli hii, na wengine ambao hawajasema wamekaa kimya. Si kwamba wamezungumza maneno ya kuwapinga hawa waliosema kwamba Waislamu duniani wanawafuata watu wa Makka. Maulama wengine wamekaa kimya. Hiyo yaonyesha kuridhika na hukumu iliyotolewa na maulama wenzao. Sasa ndugu zangu, tusizugwe, tusikubali kudanganywa. Arafa itazingatia mahujaji waliosimama Makka, na hiyo ndiyo siku ya kufunga sisi huku. Watu wote.